Kama ninavyofahamu ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejipambanua katika kuhakikisha kwamba nchi hii inasonga mbele, na muda wote amekuwa akitoa kipaumbele katika sekta binafsi kuhakikisha nchi inasonga mbele. Ajenda yetu ya leo ni ajenda kwa ajili ya swala zima la biashara ya hewa ya ukaa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliamua kurejea sera yake ya mazingira na sasa tuna sera mpya ya mazingira ya mwaka 2021. Katika hili na utekelezaji wa mambo mengine, Tanzania imehakikisha kwamba imetengeneza miongozo lakini na kanuni mahususi kwa ajili ya biashara ya hewa ya ukaa. Kama tunavyofahamu kwamba athari za mabadiliko ya tabia nchi zimekuwa kubwa sana duniani. Tumeona swala zima la ukame, kuyeyuka kwa barafu na masuala mengine yote yakihusiana na swala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Binafsi tunatakiwa kila sababu tujipange kuhakikisha tunapambana na swala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Tanzania iliamua kujihakikisha kwamba inatengeneza kanuni na miongozo yake kwa ajili ya kushughulika na biashara ya hewa ya ukaa. Kanuni hizi zilikuwa za mwezi Oktoba mwaka 2022. Naomba nilete kwenu kwamba kituo chetu cha Carbon Monitoring Center ambacho kiko kule SUA mpaka leo hii kimesha sajili takriban miradi 21. Lakini lengo letu kubwa ni kwamba makadirio yetu ni kwamba angalau ndani ya kila mwaka kwa uchache kuweza kupata sio chini ya dola bilioni 1, maana yake unapozungumza karibu ni trilioni 1 kutokana na biashara ya hewa ya ukaa. Imani yangu discussion yetu hii hapa imetuleta kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Ninafahamu watu tumetoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya jambo hili, lakini kubwa zaidi niwashukuru sana Tanzania Private Sector Foundation kwa jambo hili kubwa waliolifanya. Malengo yetu ya kinchi ni kwamba tutapofika mwaka 2030 tuwe na mchango wa kuhakikisha tunapunguza ile hewa mionzi kwa kati ya asilimia 30 mpaka 35 ambayo inasababisha swala zima la mabadiliko athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kubwa zaidi, wale wageni wote kutoka nchi mbalimbali, naomba tuwakaribishe Tanzania. Tanzania nchi nzuri, watu wake wana upendo, mjisikie na furaha. Lakini kubwa zaidi, msisite mkitoka na hapa wale wageni, tembeleeni maeneo mengine ya vivutio. Unaweza ukavuka maji ukaenda Zanzibar, lakini unaweza ukaenda Serengeti, lakini unaweza ukaenda Kilimanjaro, lakini unaweza ukaenda kwangu Kisarawe huku Nyerere National Park na maeneo mengine ukajifunza mazuri yaliyokuwa ndani ya Tanzania.